TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilifanya ufuatiliaji wa kipindi cha miezi mitatu hii tuliweza kubaini zaidi ya milioni 300. Kwa wilaya ya Mbeya tuliweza kurejesha milioni 173,478,823. Kwa wilaya ya Mbarali tuliweza kurejesha milioni 57,813,175 na senti 2. Kwa wilaya ya Rungwe tuliweza kurejesha milioni 33,288,870. Kwa wilaya ya Kyela tuliweza kurejesha milioni 35,634,900. Kwa wilaya ya Chunya tuliweza kurejesha kiasi cha shilingi milioni 11,265,000. Kwa hiyo jumla ya fedha yote ambayo tumerejesha kwa miezi hii mitatu ni milioni 311,880,000. Ziliweza kurejeshwa kwenye vyama vya ushirika na kwa wananchi waliokuwa wamedhulumiwa. Zoezi la kurejesha fedha kwa baadhi ya vyama tuliweza kushirikiana na mrajisi wa vyama vya ushirika na afisa ushirika ambao ni wasimamizi wa AMCOS na SACCOS. Lengo ni kuhakikisha kuwa mapungufu na kasoro zilizobainika kwenye AMCOS na SACCOS zinafanyiwa kazi ili ubadhirifu wa fedha za wanachama usijirudie tena. Kwa hiyo tuliwashauri waweze kufungua akaunti ili fedha yote ya chama isikae mikononi mwa mtu binafsi, kwa sababu ni rahisi kuweza kupotea na nyingine walikuwa wameshazisahau kabisa. Kwa hiyo baada ya kuzirejesha tuliwashauri wafungue akaunti na tumesimamia wamefungua akaunti na zile hela zimeingizwa kwenye akaunti na kukubaliana kwenye matumizi yote watakuwa wanafanya lazima wawe wanawasilisha TAKUKURU, kwa sababu lengo si kuzikusanya zile hela kuwapatia waende kuzifanyia tena ubadhirifu. Hapana, lengo ni kusaidia vile vyama viweze kuendelea kutekeleza majukumu yake, na zile ambazo labda ni wananchi walikuwa hawajalipwa kupitia viongozi tuliweza kuzirejesha na wale wananchi waliweza kukabidhiwa fedha zao, na hizi na afisa ushirika na COASCO kwamba nini tulichokibaini wakati tunafuatilia hizo hela, ili wao waweze kusimamia hivyo vyama vizuri, kwa sababu lengo si turejeshe pesa na kesho tena vyama viweze kulalamika kwamba zile fedha zimefujwa au wananchi wakaanza kulia tena. Hapana, hilo sio kusudio la serikali. Kusudio la serikali, wale waliokuwa wamedhulumiwa wapewe fedha zao, na vile vyama ambavyo fedha zao zilikuwa zimedhulumiwa zirejeshwe, ili lengo kusudi la kuanzisha vile vyama liweze kutimizwa. Ndio maana tulikaa na mrajisi na afisa ushirika kumuonyesha mapungufu ambayo tuliyabaini kwamba ni nini kimebainika kwenye vyama, ili wao waweze kuyasimamia haya yasiweze kujitokeza tena. Mbali na ufuatiliaji huo katika AMCOS na SACCOS, TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilifanya ufuatiliaji wa fedha za kodi kutoka katika taasisi mbalimbali za binafsi na za serikali na kufanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 59,213,694 na senti 51. Fedha hizo ni kodi ambazo uongozi wa shule ya sekondari ya Ivumwe ulikuwa haujalipa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Fedha hizo zimeshalipwa kwenye akaunti ya Mamlaka ya Mapato mkoani Mbeya. Umma uliofanyika katika kipindi cha Januari hadi Machi 2019, TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilipokea jumla ya taarifa 121 za tuhuma za rushwa na makosa mengine kwa mchanganuo ufuatao. Halmashauri tulipokea taarifa 31, sekta binafsi taarifa 14, mashirika ya umma taarifa 6, vyama vya ushirika taarifa 3, mahakama taarifa 13, polisi taarifa 8, idara ya ardhi taarifa 15, mamlaka ya maji taarifa 1, maliasili taarifa 1, elimu taarifa 12, uhamiaji taarifa 2, madini taarifa 1, vyama vya wafanyakazi taarifa 2. Katika kipindi tajwa tumeweza kufungua kesi mpya 3 mahakamani. Kesi 5 kati ya kesi zilizokuwa zinaendelea mahakamani zilitolewa maamuzi, ambapo kesi 4 TAKUKURU ilishinda na kushindwa kesi 1.